Sana Mjomba Mramba, asante vile vile mwenyekiti wa tawi hili la Wekundu wa Kibamba, lakini asanteni viongozi wote wa tawi la Wekundu wa Kibamba, wanachama wote wa tawi la Wekundu wa Kibamba, wanahamasa wote na wanasimba kwa ujumla. Assalamu alaikum. Wanasimba, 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 asanteni sana. Tupige moja ya mwisho. Sima nitambue uwepo wa wazee wa Simba, tusimame. Sasa tukisimama, ndugu zetu waandishi watakuwa wapati sauti, au waandishi nisimame? Basi msijali, tazungumza mara mbili. Ya kwanza nitakaa kwa ajili waandishi wapate, alafu baada ya muda nitasimama ili tuzungumze na wanasimba ambao mko hapa, na hii ndiyo mashine ya kuongea. Kwa hiyo msijali, tuna uwezo wa kuanza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka muda wa futari bila kuchoka.
Walimbonda Ahmed Ally na sasa naiga. Na sasa naiga. Walikibonda kisupika na sasa naiga. Kibonda kisupika na sasa naiga. Haya nasema chekeni hawana aibu hao. Nasema chekeni hawana aibu hao. Haya nasema poleni hawana aibu hao. Walimbonda Ahmed Ally na sasa naiga. Walikibonda kisupika na sasa naiga. Haya nasema chekeni hawana aibu hao. Nasema chekeni. Ucheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Ndugu zangu wana Kibamba, kwanza niwapongeze sana kwa kufikia uamuzi wa kuanzisha tawi hapa Kibamba, na niwapongeze kwa juhudi zenu na jitihada za kututafuta ili tuje tufanye tukio hili. Sikumbuki ni nani, lakini nilipokea ujumbe kutoka kwa moja kati ya viongozi wa Kibamba wakitueleza kwamba katika hamasa za safari hii basi tunaomba mfike Kibamba. Nasi kwa kujali matakwa na mahitaji ya watu wetu tukasema twendeni Kibamba. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitaji matawi ya Simba yasilale. Wenyewe kwanza muoneshe mfano, alafu sisi tuje tupigilie misumari ya maendeleo. Lakini nimeambiwa vile vile kwamba tawi hili bado halijawa rasmi kwa maana ya kuzinduliwa. Na baada ya kusikia hivyo nikasema wacha twende tukatengeneze chachu ili tawi hilo liweze kuzinduliwa. Kwa hiyo nitoe rai kuanzia kwa katibu wa wilaya kuja kwa viongozi wa tawi hili wafanye shime kuhakikisha kwamba tawi hili linakuwa rasmi na wanasimba wote wa Kibamba wanajiandikisha katika tawi hili. Namna ya kujiandikisha na tawi likawa rasmi ni rahisi mno, na uzuri ni kwamba tawi hili lina watu wengi wazoefu kwenye Simba, kwa hiyo wanafahamu namna ya kuwashika mkono na kuelekeza, na hatimaye tawi hili likawa tawi rasmi la Simba Sports Club. Kwa ufupi tu ni kwamba baada ya kujiorodhesha majina yenu, Mnaenda katika benki ya CRDB, mnajiandikisha wote na kila mmoja anapata kadi yake na anakuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Wala hakuna masharti mengi, uwe na namba ama kitambulisho cha NIDA kinakutosha wewe kuandikishwa na kupata kadi yako rasmi na kufungua akaunti yako rasmi katika benki ya CRDB. Na hapo unakuwa unatoa mchango wako wa moja kwa moja kwa klabu yako ya Simba Sports Club. Lakini vile vile mnaweza kwenda kujiandikisha katika benki ya NMB mkapata kadi zenu mkawa mashabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ninyi kuchagua mngependa kujiunga katika benki gani kati ya CRDB ama NMB. Wote hawa ni washirika rasmi wa Simba Sports Club kwenye upande wa kadi za mashabiki. Kwa hiyo tawi hili lina hamasa kubwa sana. Kwanza sikutegemea aina ya maandalizi ambayo umeyafanya, aina ya mapokezi ambayo umeyafanya, alafu mna watu wa kutosha sana. Kwa hiyo msibaki kuwa hivi hivi tu, liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Na mimi naahidi hapa mbele yenu ya kwamba siku ya uzinduzi wa tawi hili mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaokuja hapa. Mnialike, msinialike, ili mradi nikijua tu wekundu wa Kibamba linazinduliwa, mtanikuta hapa asubuhi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna kolimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly hakijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo natamani, we nafsi tafurahi, sema moyo natamani, nafsi tafurahi, yo naiona Simba hiyo nusu fainali, we naiona Simba hiyo nusu fainali, we nafsi tafurahi, sema.